Ziara ya Mafia kwa muda mrefu tulikuwa na azimio la kuja na fathu imepatikana, tumekuja. Tutarajie kuwa na ziara nyingi za mara kwa mara kama tunavyofanya katika baki alwilayat za mkoa wa Pwani. Basi na Mafia, nikikosa mimi atakuja katibu, akikosa katibu atakuja kadhi, akikosa kadhi atakuja mwenyekiti au mjumbe. Kwa hiyo sasa hivi ile hamzatul wasli kati ya mkoa na wilaya ya Mafia itakuwa ni ya dawamu, haitokuwa tena hamzatu qat'i. Ziara hii itakuwa inadumisha ile hamzatul wasli ya kuunganisha wilaya na mkoa katika shughuli za kibaraza na maendeleo kwa ujumla. Ziara yetu ni ya kikazi, hatukuja kwenye maulidi, na tulipotoka tumeaga kwa wakubwa wetu ambaye ni Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, na jana usiku amenipa salamu maalum kwa Sheikh wa wilaya na waumini wote wa ngazi zote wa taasisi zote. Mheshimiwa Mufti anawapa salamu nyingi sana. Na wakati mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe, kimezinduliwa jana, na mimi wakati naongea na Mheshimiwa Mufti nikamwambia kile kitabu kinahitajika pia Mafia kifike, na akanipa maelekezo. Kutakuwa na gharama za kuchangia. Kununua kitabu kwa pesa ni lazima, chochote. Yaani asifike mahala Muislamu akaona kununua kitabu kwa pesa akawa ananyirika. Mimi ni Mnyagato wa Ruaruke hapo. Kuna lugha inaitwa kunyirika. Kunyirika maana yake unakifanya kitu huku nafsi yako haikuridhia. Kama vile Muislamu anavyonyirika kununua Irshadul Muslimin, anataka apewe bure. Kama anavyonyirika kununua mushaf, toka lini Qur'ani ikauzwa? Huu msaafu haukushuka mbingu ya saba ikapasuka ukateremka hapa Mafia. Kuna kiwanda kilichofanyeje, kilichochapa. Ipo misahafu ya bure inakuja imepigwa muhuri, na kuna misahafu inatakiwa iuzwe na vitabu mbalimbali. Ukienda kwa shekhe wa wilaya na wewe maktaba yako iliyokuwepo ndani ya nyumba yako, kuna mwenye kitaba ndogo, maktaba ya kati, maktaba kubwa. Vile vitabu jamani, mmeletewa sadaka au mmenunua? Mmenunua. Kwa ilivyo, ikiwa Mheshimiwa Mufti ameandika kitabu cha kwanza katika historia ya Waislamu, maana yake katika majumba ya Waislamu kile kitabu kuwepo ni fardhu aini, sio fardhu kifaya, kwamba akiwa nacho shekhe wa kata fulani kawatosheleza watu wa Mafia wote. Hasha wakalla. Hivi kitabu kile angekitoa Mama Samia Suluhu Hassan, alafu awatake watu wake kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya, kuna mtu atakosa kununua? Kwa ilivyo kile kitabu cha mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe? Shekhe wa kata kuwa nacho kwanza, maimamu wa misikiti. Hata kama utachelewa kununua peke yako, ukishatoka hapa na bei tukishaipata kinauzwa 5,000, 2,000, sio 10,000, sijajua bei yake bado, lakini ni kitabu ambacho kinanunulika. Kwa hiyo hata msikiti kuwepo na kitabu kimoja kwa kuanzia. Jamani, sadaka ya leo ya Ijumaa, sehemu ya sadaka tunanunua hichi kitabu. Imamu wa msikiti, katika jumla ya hutuba zako, ndoa unazoozesha, harusi unazokwenda, misiba unayokwenda, hakika unazozifanya, unaeleza, kwa sababu tuna ugonjwa huo wa mmomonyoko wa maadili duniani, sio Mafia, duniani, na unawekewa mamilioni ya fedha kuhakikisha kwamba walimwengu hivi sasa wanakuwa hawana maadili ya aina yoyote, waishi asfal min shaitani, yani chini kuliko ni shaitani.
Yaani hata sheitani kuna majambo anaona aibu kuyafanya. Ifike mahala mwanadamu aweze kuyatambuka majambo hayo. Kwa hiyo suala la mmomonyoko wa maadili, tusiitazame Mafia, tusiitazame Kisarawe, Kibaha, Bagamoyo, Rufiji, Kibiti. Ni suala ambalo la ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema walan, ameanza kwa herufi ya lan. Mliosoma nahwu mmeambiwa kazi zake, lan inafanya kazi gani? Walan tarla anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia Mayahudi na Manasara hatta mpaka mfate tamaduni zao, mpaka mfate culture zao, tamaduni zao. Jambo linalofanyika Marekani, linalofanyika Ulaya, linalofanyika sehemu nyingine lifanyike na Tanzania, kwamba dunia hivi sasa inataka iwe na utamaduni mmoja tu, utamaduni ambao hautokani na kitabu cha Qur'ani, hautokani na Injil, hautokani na Zabur, hautokani na Taurat. Unatokana na nini huo utamaduni? Wanaita traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, utandawazi wa kitamaduni. Huu sheitani wote hivi sasa unaohamasishwa duniani, kuanzia ushoga, ndoa za jinsia moja, wanamume kwa wanamume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, kuleta vitabu vinavyohamasisha ushoga, kuharibu watoto, kuleta madanguro duniani, kupeleka watu wa ovyo katika vijiji vilivyokuwa tahara. Huku pwani hii, pwani yetu yote ni miji iliyokuwa taharatu min al-ajnas, havina najisi kabisa, lakini hivi sasa vinamiminiwa makontena ya waharibifu, mufsiduna fil ardi, wale waharibifu wametengenezwa, wamepikwa, wanamwagwa katika kanda za pwani, wanamwaga duniani kote ili kuja kuharibu madhara. Swali ya Mtume Muhammad. Yani huu ni mkakati, hatuwezi tukaizungumzia Mafia au Kibaha. Huu ni mkakati wa dunia, tunatakiwa kupambana na kidunia, na Mwenyezi Mungu ametutanabaisha ndani ya Qur'an, hawataridhia, walan tarla, hawataridhia Mayahudi na Manasara mpaka mfate tamaduni zao. Saa hizi huko kwao kwenye mabasi ya mwendokasi kumkuta mama wa jamii zao kaficha mabaina sawataini athadia wa ma tahta shajara, yani kaficha chuchu zake za maziwa na yale yaliyokuwa tahta shajara. Kwao ndio vitu muhimu, chuchu za maziwa na vitu vingine, mwili mwingine wote kuwa hadharani, jambo hilo kwao wao ni jepesi. Tamaduni hizi hivi sasa zinalazimishwa ziwe duniani kote. Ukitoka hapa nje, kata gani mito shehe wangu? Kilindoni, ukimkuta mama kavaa namna ile, usinyanyapalike ukasema subhanallah subhanallah astaghfirullah astaghfirullah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno hayo unatakiwa usiwe nayo. Yaani ukimuona mama kama yule anapita, hiyo traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, maanake umeenea duniani kote. Huko kwao yule mama, shekhe akiingia kwenye basi la mwendokasi akimkuta yule binti atakaa naye. Hapa Tanzania haijafikia bado, lakini ndio tunapofanyeje, tunakuelekea kwamba ukiwakuta wale wanapita Dar es Salaam, si kwamba hayapo. Ukienda katika fukwe za bahari unafanyeje? Unayakuta yote.